Kwamba Mheshimiwa William Ruto is going to win the election in 2027. And he'll win through the democratic process, kupitia kwa kura ya mwananchi. Haitakuwa mambo ya fujo ama porojo. Na mimi nataka niambie wale wanasiasa, hata wale wanaongea wakiwa kwa mrengo wetu, wanasema ati kura ya Ruto itaibwa. Muwache kuzungumza upuzi. Ruto hataiba kura. Ruto atapigiwa kura halali ya kushinda. Let us stop casting doubt in the integrity of IEBC. IEBC will conduct a free and fair election. And IEBC will not allow stealing. And President Ruto is not going to steal the votes. And President Ruto has not assigned anybody to steal the votes. President Ruto is going to win democratically kupitia kwa hiari ya wananchi. Tuache hii siasa duni. Mheshimiwa Farouk, waheshimiwa wako hapa. If anybody stands on the platform na alete sarakasi ya kusema ati hata kama ni kuiba tutaiba, mtoe huyo mtu kwa platform kwa sababu anapeana jina mbaya kwa Ruto. We don't want this kind of nonsense. That is cheap politics. Wewe kama ni wa Kenya Kwanza, if you believe in Ruto, don't talk about Ruto stealing votes. Talk about Ruto winning votes. This is the message we should send to our people. Kwa sababu tunazungumza kama sisi ni watoto. Unasimama hapa, you are talking to serious people, international media, local media, the church and everybody. Alafu unasema ati hata kama ni kuiba, tutaiba. Hii ni kuharibu jina ya Kenya Kwanza. We are not in the business of stealing votes. We are in the business of asking and winning legitimate elections. And that is how President Ruto is going to win the election.